Yaani nimemkuta mchawi ndani.
Umemkuta? Kwani ulifuatilia maombi ya operation?
Varandani. Kila siku.
Sasa usiku saa ngapi?
Saa 7 kwenye saa 8 varandani kwangu.
Ukamkuta wapi? Amevaeje?
Kaziba sehemu ya mbele tu, kwingine yuko wazi mwanaume.
Ya mbele tu. Kwingine kote
Alivyokuja akaniambia samahani.
wanaume jamani.
Akaniambia samahani.
Alipokuja
Akaniambia samahani, afu kashika kadi langu mimi la ujauzito kipindi hicho mama yangu mimi alivyobeba mimba yangu mimi, ila wazazi wangu hawapo kwa sasa, washakufa.
wazazi hawapo, walishakufa, mtu amedondoka.
Wameshakufa.
Ulisikia nini usiku?
Nikasikia pu, nazama, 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 navunjika, nazama, nazama.
Akasema sauti ya mwanaume.
Mwanaume. Nikasema ni nini hicho? Nikasema ngoja niwashe taa. Nikawa saa 7 kwenda saa 8 ile komboa familia saa 8 ile.
Saa ngapi? Ya saa 8.
Maana zote mimi nafuatilia, sijaacha hata moja.
Anazama.
Nazama. Nikasema ni nini? Nikawasha taa, namkuta yeye hana kitu. Alafu kashika kadi langu, kadi la mama yangu alivyokuwa mjamzito kipindi hicho, miaka hiyo ndio nimemkuta kalishika yeye.
Kadi ya nini? Kashika.
Akaniambia samahani. Nikamwambia umefanyaje? Akasema mimi nimekupotezea maisha yako. Yaani ramani zako zote nilikuwa nimezipoteza mimi. Ili kadi unaloliona hapa, wewe hukutakiwa kuishi hapa.
Anasema, anakwambia wewe.
Hukutakiwa kuishi hapa wala kuishi maisha haya. Wewe ulikuwa unatakiwa kuishi huko kwa sababu nyota yako wewe ilikuwa ya kuishi nje. Sasa leo uko hapa, nisamehe.
Anaomba msamaha.
Nisamehe, nimekupotezea ramani yako, lakini leo nimerudisha, naomba nisamehe kwa sababu kuna wenzetu kawataja wengi tu wamevunjika miguu, wengine hawaoni,
Kawataja vipofu.
vipofu kwa sababu yako wewe. Ni mimi tu nimenusurika, lakini nimeona leo nikurudishie hili kadi. Na hilo kadi kipindi hicho mzazi wangu kabla hajafa akaniambia njoo, nikaenda. Akasema mimi sina uhai wa kuishi kwa sasa, kwa hiyo shika hili kadi.
Mama yako.
Mama yangu mzazi. Nikamwambia mama, tuko wengi ulivyotuzaa, ili kadi uliliweka ndugu yangu fulani, kadi unalo? Akasema sina kadi hata la mtu huyu mmoja, ila nimelitunza kwa sababu yako, ili litunze, usilitupe.
Sasa lilipoteaje kwenda kwa hao?
Sasa nilivyorudi, mama kashakufa, tumemaliza kila kitu miaka hiyo. Nikaja ndani kwangu nikaliweka, nikasema ngoja niliweke kwanza hapa, huku nikifuatilia ibada zote. Sasa ghafla silioni lile kadi ambalo nipa mama, silioni mle ndani. Nikatafuta, nikasema basi ngoja nimwachie Mungu kwa sababu nasali kule, ipo siku litaonekana. Na ni kweli mwenyewe kaleta nalo, nimekuja nalo.
Ameleta. Liko wapi sasa? Leta. Watarudisha ramani yako.
They will return your map. Hallelujah.
Watarudisha ramani ya maisha yako.
They will return the map of your life. Glory.
Sasa muulize jirani yako, wewe akianguka nyumbani kwako utakitimua mbio au utasubiri?
Ask your neighbor, if they fail in your house, will you run away or what will you do?
Baada ya hapo alivyorudisha, basi na mimi nikamwambia basi, alitaka kunipa 2000. Chukua hii 2000 unisamee. Nikamwambia mimi sikusamei, nenda kule kwenye madhabahu kaombe msamaha. Mimi siwezi kukusamea kirahisi rahisi kwa sababu ushanipotezea.
Ulikuwa peke yako?
Nilikuwa mimi na watoto wangu, kitoto changu kapo kadogo hivi. Akasema mengi sana, akasema yani mengi, huyu mume wako alivyokuwa kasafiri kakukimbia ni mimi. Yani ni mengi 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 mpaka ukarudi. Kwa hiyo nimekufanyia mengi, naomba msamaha wako.
Akasema wako wengi na wengine wamevunjika.
Kasema wamevunjika wengi. Kwa hiyo leo mimi nikaona bora tu nije nijisalimishe na nilete hili kadi. Na mtu yoyote akiingia kwenye ukurasa wako tu haoni macho.
Yaani mtu yote wa giza.
Wagiza. Hapo hapo nikapigiwa simu leo hii.
Leo hii.
Leo hii baada ilo kulipata kadi langu. Hapa ninavyokuambia kuna taasisi fulani nimetoka huko. Nikapigiwa simu, wewe ndo fulani? Nikamwambia ndo mimi. Njoo basi sehemu fulani.
Leo leo.
Nikaenda leo leo hivi.
Njoo sehemu fulani.
Njoo sehemu fulani, nikaenda. Alivyo sasa umevaaje hivyo?
Sisi unatakiwa uvae suti. Nikamwambia sina hela.
Aha.
Sina hela. Una akaunti? Nikamwambia sina akaunti. Da, sasa nitakusaidiaje? Kwa hiyo nenda kafungue akaunti alafu njoo.
Walikuwa wanakuita kwa ajili ya nini?
Kazi.
Kazi.
Wakasema kuna kazi yako. Alafu kila ninapopita askari mmoja njiani ananiambia, wewe nimekukamata gari zako, hutaki kuja kuzigomboa gari zako.
Leo uko nyuma
Huko kipindi hicho kama wiki mbili hivi, nimekukamata gari yako ndogo, gari fulani, gari fulani, hutaki kuja kuigomboa.
na wewe huna gari.
Sina gari mtumishi, na wala sijawahi kudrive. Sasa
Ninawaondoa wanaoishi maisha yako na kurudisha kwenye maisha yako.
I command those who live your life to return back to you.
Wakakwambia nenda kafungue account.
nenda kafungue account.
Wanataka wafanye nini?
Huyo alikuwa ni kwa sababu kulikuwa na vitu alikuwa ananiambia, ambaye huyo bosi huyo
Kwamba akupe kazi.
anipe kazi. Yaani yeye mwenyewe nimeshangaa napigiwa simu, wewe ndo fulani. Nikamwambia mimi nataka kazi, kwa sababu nilikuwa naandika maombi yangu hapa, nipate kazi au mtaji, niwe mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa. Umeona? Sasa ndo nikapigiwa simu, akasema kadi iko, unayo kadi ya benki? Nikamwambia hapana, sijawahi kumiliki,
Hata account huna.
sina kwa kweli. Ndo akasema basi nenda kafuatilie, tutakusaidiaje. Alafu ukija hatupendi uvae hivyo, unavaa suti na suti sio moja, huwa unabadilisha.
Uvae suti.
Basi akanipeleka kwenye hiyo kampuni ambayo ya kwake.
Akakupeleka kwenye kampuni yake
Akanipeleka akaniambia basi umeona utakuwa hapa. Nimepelekwa kwenye cheo ambacho mimi sijawahi na sikusoma.
na hujasoma.
Sijasoma kwa kweli mtumishi, hata darasa moja.
Sikilizeni nyinyi watu. Mwezi huu tunaendelea.
This month we continue.
Lazima ramani yako irudi.
Your map must return.
Anaposema kuna wenzake sio amepigwa miguu, wengine vipofu. Kitu tunachokifanya hapa ndicho kinachotokea kwenye ufalme wa giza.
What we are doing here is what is happening in the kingdom of darkness. Hallelujah.
Watu wa giza wanateketea.
People of darkness are burned.
Lete mafuta. Sasa unaishi wapi?
Mbagala Chamazi.
Mbagala. Ni bosi anaitwa, anaishi Mbagala huko. Lakini Mbagala gani?
Makala Mikumi pale ndo nakoishi mimi.
Mikumi. Utahama. Kila uchawi na ushirikina umeharibiwa na maisha yako na ramani yako imefunguliwa. Nenda ukafanikiwe.